Na siasa ni kuelboiana, we elbow each other for the betterment of an interest. When Mount Kenya were in leadership, then the Kalenjin now come in. The Luo community were looking for it. So let me put it very clear. Sisi kama jamii, mimi nataka niongee, hakuna mahali hakuna ukabila. Tunatoka sehemu za regional. Mimi ni Mkalenjin, I must come. Nikisikia tu ni Mkalenjin, hata nikikuuliza utaniambia unatoka Rift Valley. Ni area gani, Nandi, Kericho or Baringo? Ukiniambia mimi ni Mkikuyu, ndakuuliza unatoka wapi? Kiambu, wapi, wapi, Murang'a. So ni interest ya communities. That's why tunang'ang'ana kwa hii kiti ya presidency. Inakuwa brutal ndio watu wapate. So nataka niseme nini? I want to thank His Excellency the President for making sure that other Kenyans also feel comfortable in his government. Not always comfortability iende Mount Kenya. Hapo ndio amekosana na Gachagua. Gachagua still wants more to go to his people na wako nayo tayari. Ruto akasema no, we must change module of education to favor also people from other regions. Hii module ya education ni gani? Masomo si primary school na secondary school, masomo ni university. Na sisi tumekuwa na changamoto kubwa sana watu wa Mount Kenya kwa kusomesha watoto wetu. Nyinyi mko na pesa. Mtoto wa maskini kutoka Siaya, Busia, Eldoret or Turbo, Soi anakuwa treated the same na mtoto kutoka Kiambu. Mama mboga Kiambu na mama mboga Busia, they are not equal, gentlemen. They are not. Mama boda boda Kiambu na boda boda in Alego Usonga, they are not equal. Huyu wa Kiambu akitoka Kiambu Wangige kuingia Nairobi ni 1000, 2000. Anapata pesa. There's flow of cash. Mama mboga wa Busia hana rental house. Lakini mama mboga wa Kayole anaweka kwa nyumba yake mbele. Na sisi tuko tenants nyuma yake. Na mnataka tusomeshe watoto equally. Ati mama mboga, wana mama mboga. No. Ruto ameketi chini akasema lazima inji ibadilishwe. Imebadilishwa aje? Ameleta kitu moja mzuri sana, gentlemen. Module ya education. Band 1, band 2, band 3, band 4, band 5. Sasa tugawane. Wewe kwa hii hata nikikuuliza kabila gani ni tajiri utaniambia Wakikuyu. So waingie band 5 bwana. Jamii gani ni maskini? Turkana, waingie band 1. So let me tell you, Ruto amejua if you go to Mount Kenya today, how many academies are there from primary school to secondary? Academies. Na wanalipa bila shida. Lakini ikifika waende university wanasema no, serikali ilipe. Na ulikuwa unaweza kulipia mtoto wa pre-unit 70,000 per term. Lakini ukiambiwa na serikali, sisi huko kwetu bwana, academies bwana hata hakuna. Tunang'ang'ana kwa za serikali. So what we are saying is lazima tuheshimiane. Kama Gachagua anataka kuzuia mtoto wangu kuingia band 1, aende bwana. Kuna mambo mingi yamefanyika kwa hii nchi ambapo sisi lazima tuelezane ukweli. Kuna member anaitwa Njoroge from Karatina ameongea. Na lazima tuelezane. Hii shida tuko naye Kenya ni watu wengine kuchukua watu wengine hawatoshi. We must change governance at all cost. Kuna member amesema anaomba mtu wa Nyanza Aingie kama deputy president. Na kuambia haya yote yameiva, lazima iwe hivyo. Wacha niwaeleze vile itakuwa. Gachagua kesi yake itaisha mwezi wa pili next year. Raila akianguka anarudi Kenya, na akirudi Kenya anakuwa deputy president. Akipata tunatafuta mwingine. So lazima hii kesi ya Gachagua ifike mwezi wa pili next year. Supreme Court itamalizia mwezi wa pili. Tumemaliza hiyo. Na ukiuliza mtu wa Mount Kenya, je, Raila atapita huko? Anasema ataanguka. Ataangukia wapi? Deputy president. So mnakubali aende huko ama akuja awe deputy president? Ya kwamba Ruto ni president, Raila ni deputy president. Muko na tabu mingi sana. Muombie Raila Odinga apate. Lakini tumesikia nyinyi mnasema saa zote Raila huko hawezi pata. Tunacheka sisi sababu sisi ni watu wa hesabu. Tunajua wache hii watu wa Mount Kenya watu support Raila aende afanye nini? Aanguke. Lakini tunajua Raila ataangukia wapi. Sasa mimi nataka muimagine William Ruto is the president. Raila Odinga ni deputy president. John Mbadi ni finance minister. Ali Hassan Joho ni boss. Dorcas. Can I tell you something, ladies and gentlemen? Sasa kuna kitu tutafanya immediately mwezi wa tatu, Raila akiwa deputy president na Ruto ni president, tunaleta referendum ya kwamba kikatiba watu wachangie, tunataka kubadilisha mji mkuu wa Kenya. That's why Ruto aliprepare mapema, akajua because we are heading there kuchange mji mkuu wa Kenya uende sehemu nyingine. Akaweka kwanza Eldoret iwe jiji mkuu, ndio ianze kubenefit. Kwa hiyo jiji itapata capital city. Mnajua Kisumu ikiwa capital city, na sisi hiyo referendum ndio mtajua itapigwa, na hata ikishindwa tutachukua. Two masters watakuwa kwa kiti, na tumejua umuhimu. Let me tell you, over 10 million people from diaspora are feeding people from Mount Kenya. They think they have monopoly of money. That's our money. We want to take that money where it belongs. That money belongs to the people of diaspora. Rift Valley, Western, Nyanza, Kisii, sote tunataka kubadilisha, twende tupeleke Kisumu City from March next year. Na Raila Odinga wakati alipewa hiyo nafasi ya kwamba je, yale mikakati niko nayo Mr. Odinga ya in fact watu wa Western Alliance mkipinga hii mambo na education model, sijui mnapinga nini? Serikali inakuambia only 5% of the fees, total fees. We mzazi, ulisikia Ruto siku moja alisema we need to finish this thing called Harambee. Kwani umesikia harambee ya shule Mount Kenya? It's always in Western region. Harambee ya mtoto ameenda Nairobi University, harambee ya mtoto tuko nazo hizo kila siku. Lakini nikikuuliza mtu wa Mount Kenya, ulisikia lini ati kuna harambee ya mtoto wa shule? Hakuna. They have money. Sasa Ruto akasema lazima tubadilishe hii mambo ya harambee. In the next 10 years, let me tell you, in the next 10 years, na siogopi kusema, hakuna mtu Mount Kenya atakuwa anapeleka mtoto shule. Very expensive kwao. 500,000 lipa ama mtoto akae nyumbani. Lipa ama mtoto akae nyumbani. Hatujali sasa. Unasikia Dr. So and so Kimani, Dr. So Njoroge, hakuna, itaisha hiyo. Itaisha. We are going to finish that. Because one, muko na opportunities, mumekuwa na opportunities hata kuchunga Mkamba. Yani muko selfish sana. You know, Mkamba ni neighbor yako na anaishi hivyo. Let me tell you, wacha Jaluo apate city uone Mkalenjin vile atatajirika. Mkisii atatajirika.
Kwa sababu Mjaluo ndiye ana own the capital city. Hii capital city ningetarajia munge empower Mkamba. Hata hii Konza City mnafanya isimame, hamtaki iendelee, lakini Tatu City iendelee. You people are so selfish. So selfish. You know, I'm looking at this and say, Bunge la Mwananchi, lazima tuelezane yale mambo magumu na tuelezane kweli huyu William Ruto. I want you to look at William Ruto on another eye. Je, hii vitu anafanya? Mnaambiwa na hii watu ati SHA ni expensive. 85% of our people are not employed. So utaingia automatically kulipiwa na matajiri. Matajiri ni nani? Mount Kenya. Unaambiwa unakataa. Unaambiwa module 1 ni ya maskini, module 5 ni ya tajiri. We unaenda kwa press unasema hii module ni mbaya. Matajiri ni kina nani? Mount Kenya. Na wanakulipia fees, unalipa 5%. Wao wanalipa 75 na bado unapinga hapa. Gentlemen, ladies and gentlemen, let us wake up. Saa hii tukisema city iende Kisumu, unasikia wengine wanasema no, no, we need to protect me member. You know, kama kuna mtu Mungu ametupatia kama Western Alliance, sio Daniel Moi, sio Uhuru Kenyatta. Savior has come. He is heading with them head on. Hawapembelezi. Hamkitaka kunipigia, msinipigie, get out. But my policies has to go. Ruto anasema I want to widen up the scope of taxes. Watu wanasema Ruto anatukata. Unakatwa nini? Wewe, what are you trading? Nani wana trade? Mount Kenya. Wana biashara. They have right to say this government is wrong, but wewe nyamaza. Wakatwe ulipiwe fees. Wakatwe ulipiwe NHIF. Guys, alijua NHIF ni ngumu because iko na policies zingine. SHA inasema tajiri alipie maskini. Na mimi na wewe kwa category ni maskini. Ukienda Mosop constituency, ukienda Alego Usonga, sisi ni maskini. Na Wakikuyu wanasemanga hawa ni maskini. Si wakule hasira yao. Watulishe. Ruto anasema mimi najenga manyumba. Nataka kuweka manyumba thousand and thousands. Kwani akiweka hapa wewe utapoteza nini? Wewe ni landlord. Wewe sio landlord. Na unapinga. Na unapewa nyumba for free. Na bado wewe mtu from Mount Kenya anakuambia hii policy ya William Ruto kujenga manyumba ni makosa. Na amesema shamba yote ya serikali Nairobi, mimi naweka affordable housing. And then you, somebody from Western Alliance, unapinga. The moment mimi nitapata nyumba, nimetoka kwa nyumba ya Njoroge, I will not be paying. Come on. What is wrong with you guys? Wake up. This is somebody Mungu ametupatia. Tumwambie aende miaka ingine 7 mbele. What's wrong with you? Haya, William Ruto anajua very well, very well ya kwamba hii watu wametukalia since independent. Hata sisi wacha tukalie hawa miaka ingine 50 ndio tuwe equal. Watoto wetu wakienda shule na wao hawaendi, tukikutana baada ya miaka 40 sisi ndio mabosses. Haya, affordable housing. Let me tell you, kama ukitaka kukuza mtu wa Mount Kenya, kuza rental houses. Umemmaliza. Three, sisi wote hatulali nje, tunalala kwa manyumba. Nani analala kwake hapa? Kibaki akajua, ndio ujue these people are selfish. Akaambia Raila Odinga, do you know what? Nataka kujenga Thika Super Highway, lakini inatoka Nairobi to Thika. Wakikuyu wote wanaenda kwao, wanatuachia Nairobi tukomboe. Sasa Uhuru Kenyatta akajenga, akasema mpaka Naivasha, atoe kwa watu wa pwani, Port of Mombasa, aiweke Naivasha. Nani wako Naivasha? Ruto amekuja amesema hapana, na extend from next year tunaenda Kisumu na 400 shilling kwa mwezi wa kwanza. Mwezi wa pili wanasema SGR to Kisumu ni 300, tutalala nyumbani. Alafu mnapinga. Guys, let me tell you, from next year, what we want to put it clear, from next year, fertilizer itakuwa free. Na hakuna samaki itatoka China again. You have to eat ya Kisumu. So what we want to put it for you guys, lazima muangalie hizi policies kama ina ni favor ama ina favor nani, because ni interest. Ruto akiwa pale 85% interest yake. Let me tell you, Ruto na Raila Odinga, na nimejua kwa nini watu hawakuwa wanataka Raila Odinga. Raila Odinga na policy zake ilikuwa tamu. Unaona akishikana na Uhuru Kenyatta anaambia mimi sitaki kujua, peleka maendeleo Kisumu. Hai, wakaona huyu mtu akishika NASA yako na power atapelekaje? Hakuna maendeleo utaona hapa tena. Tumeicrash yote so long as Gachagua is home. Na tuta nominate another deputy president mwezi wa tatu, Raila akianguka huko mali mnataka aanguke. So Raila Odinga akikuwa na William Ruto, cabinet ministers, all strategic position in government must be changed. All strategic position in government offices. Wacha state ifanye kazi yao, government ifanye kazi yao. Hao members wanatakana kuambia ukweli. Lazima mchakato inayokuja hapa mbele muwe tayari. It is rough. These guys will not sit down and watch things like that happening. Lazima tuwe brave. And Ruto knew my Kalenjin community are not in Nairobi, and the policy that I'm bringing is too dear. I must bring Raila Odinga on board to handle this. Jana juzi kidogo tu wanasema kuza mlima uone, ikagongwa boom. Walikuja hapa tunauza njugu kama kawaida.